Haleluya, haleluya.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu na akutie nguvu na kubariki. Amen, amen, amen.
Haleluya. Tusimame tuende kumwabudu Mungu wetu. Unaweza ukanyosha mikono yako kwa Yesu.
Hallelujah.
Tunakwenda kumwabudu Mungu wetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu.
Yes.
Tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda,
Kofi. Mshangilie tu tena Kristo kwa makofi. Vile jinsi unashangilia kwa nguvu, ndivyo jinsi utendewe sawa sawa na shauku ya moyo wako. Haleluya. Salimu jirani yako kwa kumshika mkono, mwambie una bahati sana kukaa karibu na mimi, wewe umebarikiwa. Kati ya wenye bahati na wewe ni miongoni mwao. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Nikuruhusu tu ukae mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Niliwakumbuka nilipokuwa kule Iringa, kila nilipokumbuka nina wazazi wangu huku, ndugu na kaka na wadogo zangu, moyo wangu ulitamani kuja kuwaona. Haleluya. Nina furaha kuwa mbele yako nikiwa na nguvu kabisa za roho na za mwili. Lakini awali ya yote nimshukuru Mungu aliye mbinguni kwa kunipa Baba Anthony Assenga. Nazungumza katika roho. Si tu kupita kwa baba, lakini nimepata pia neema ya kukutana na wababa wengi. Ukiachilia baba wa mbinguni, Baba Anthony Assenga ni wa tofauti. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa baba huyu. Kwa hivyo kama hutajali, nikiwa hapa Kilombero niite Joseph Anthony Assenga. Kama unakonda basi una shida. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa baba huyu, amekuwa baraka kwetu sote. Unajua, nikueleze neno ambalo nimesikia kulizungumza wakati mama yule anazungumza, yule mama wa aliyeachana mke na mume wake kwa muda mfupi kidogo. Moja ya vitu ambavyo hupaswi na haupaswi tena kuvikosa katika maisha yako ni baba wa kiroho. Haleluya. Tuna ngazi tatu za wababa ambao ni muhimu kwa maisha yetu. Baba wa kwanza ni baba wa mbinguni. Baba wa pili ni baba wa kiroho. Baba wa tatu ni biological father. Huyu anaweza asiwepo, lakini hawa wawili wakiwepo, wewe sio yatima. Nimeona kwenye Biblia waliokosa baba wa kibiolojia wakibarikiwa na baba wa kiroho. Nimeona kwa Biblia waliolaaniwa na baba wa kimwili, zile laana zikitenguliwa na baba zao wa kiroho. Reuben alifanya makosa akalala na mama yake kwa kitanda cha baba yake. Yakobo, taifa teule la Mungu, likamlaani Reuben. Kaambia Reuben, tangu sasa wewe ni mzaliwa wa kwanza jina tu, lakini ile haki ya uzaliwa na kunyang'anya. Na tangu leo Reuben asiishi. Reuben awe ni wa kukufa kufa. Na tuliona hivyo kwa kabila la Reuben. Katika vita waliokuwa wanaongoza kufa sana ni watu wa kabila la Reuben. Lakini baba wa kiroho, kitu napenda baba wa kiroho ni hii tu, ajui kulaani. Musa aliyekuwa baba wa kiroho wa Reuben akaja akamwambia Reuben maneno mengine. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka 33:6, akasema tangu leo Reuben usife tena. Laana ya Yakobo ikatanguliwa na baba wa kiroho. Kukosa baba wa kiroho ni kukosa baraka.
Kukosa baba wa kiroho ni kukosa vya kurithi. Kukosa baba wa kiroho ni kukosa spiritual cover. Unashindwa kulindwa. Haleluya. Kwa hivyo nikiwa hapa Kilombero, kwa sababu nina utambulisho wa Assenga juu, zile mapepo za Kilombero kwa sababu zinamjua Askofu Assenga ni nani, zinaniacha. Haleluya. Kwa hivyo nikutie moyo uliye chini ya baba wa kiroho. Whether ni kule ulipo ama hapa, uko salama kuliko mwenye baba wa kimwili mwenye yote. Haleluya. Kwa kusema hayo, nijitambulishe tena kwa majina yangu ya huko nitakapokuwa, kwa faida yako. Naitwa Joseph Mgonja. Nimeoa mke mmoja mzuri, mzuri wa roho, mwili, basi na mengine yote. Mungu alinipa mama huyu, nadhani ilikuwa ni tunzo kwangu mimi, ni kama nilitunikiwa tunzo. Kwa hivyo tunzo hii nailinda, na kila aliyepewa tunzo hawezi uza. Tunzo inatunzwa. Natunza medali hiyo Mungu alinipa katika siku za ujana wangu huu, na amenizalia mtoto mmoja ambaye ni daktari, anaitwa Dr. Melvin. Ni daktari. Somo linalofanana na hili siku za nyuma kidogo, lakini siku ya juzi nilipokutana na baba akanipa nafasi, basi na mimi nikamtaka Mungu anipe ujumbe kwa ajili ya watu wa mji wa makimbilio kwanza, kisha Tanzania na dunia kwa ujumla wake. Haleluya. Ndiposa Mungu akasema ujumbe huu si tu kwa mji wa makimbilio, lakini kwa Tanzania na ulimwengu mzima. Amen. Na wewe unayeandika utaandika, nalikuwa mtupu ukanivika. Kwa lugha ya Kiingereza nimeandika I was naked and you dressed me. Nimetafuta neno fulani pale nilikwepe, ila nimeona kwenye Biblia hawajalikwepa, na litasomeka kama ambavyo msomaji wetu atasoma. Mathayo 25:36. Nisomee kabla niombe. Andiko lile la Mathayo 25 mstari wa 36.
Kitabu cha Mathayo sura ya Mathayo 25:36, neno la Mungu linasema, na alikuwa uchi ukanivika,
25. Nalikuwa uchi ukanivika.
mkanivika, nalikuwa mgonjwa
Anasema nalikuwa uchi
mkanivika, nalikuwa mgonjwa
mkanivika. Alafu nikawa tena mgonjwa
mkaja kunitazama,
mkaja kunitazama.
nalikuwa kifungoni
Alafu tena nikawa kwenye kifungo
mkanijia.
mkanijia. Sasa sitaki kushughulika na ugonjwa alipokuwa mgonjwa. Leo sitashughulika na alipokuwa kifungoni.
Leo sitashughulika na alipokuwa na njaa, nitashughulika na alipokuwa mtupu. Alafu anasema nilipokuwa mtupu mkaja mkanivisha. Najua ni andiko ambalo limezoeleka na kila mmoja angeweza kulifasiri kwa namna yake, lakini kwa namna ya kipekee na ya ajabu Mungu amenipa namna ya kulifasiri andiko hili, na nina hakika itakuwa baraka kwangu, lakini na kwako pia. Alafu msomaji wangu tena nitakusumbua, tanisomea kitabu kile cha Ezekieli 16:4 kuendelea. Somo hili litakuvuruga kidogo, lakini utakaa tu sawa na utaelewa.
Kitabu cha Nabii Ezekieli
Ezekieli 16
16 mstari wa 4.
kuendelea.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
siku ile uliozaliwa,
siku ile ulipozaliwa,
kitovu chako akikukatwa,
kitovu chako hakikukatwa,
wala ukuoshwa kwa maji usafishwe,
alafu pia hukuoshwa kwa maji ukasafishwa.
ukutiwa chumvi hata kidogo,
Alafu kwenye kile kitovu ambacho kilipaswa kikatwe, hata chumvi yenyewe hukuwekewa,
wala ukutiwa katika nguo kabisa.
wala hawakukuvisha nguo.
Hapana jicho lililokuhurumia
Hakuna mtu aliyekutazama akakuhurumia
ili kukutenda lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia.
ili utendewe chochote kizuri, kwa sababu umezaliwa huko mtupu, kitovu hujakatwa, hujaoshwa, watu wote wanakutazama tu na kukushangaa, hamna aliyekuhurumia.
Lakini ulitupwa nje
Alafu ukatupwa nje
uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
huko nyuma. Aha.
Anasema, nami nalipita karibu nawe,
Lakini mimi nilipopita karibu na wewe,
nikakuona ukigaagaa katika damu yako.
nikakutazama, nikakuona ukigaagaa katika damu yako.
Nalikuambia,
Kisha nikakwambia,
ujapokuwa katika damu yako
ujapokuwa katika asili yako uwe hai.
uwe hai. Naam, nalikuambia,
Kisha nikakwambia,
ujapokuwa katika damu yako
ujapokuwa katika damu asili uwe hai.
uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu
Nikakufanya kuwa maelfu elfu na asili yako hiyo ya uovu, mkaendelea kuzaana
kama mimea ya mashamba,
kama mimea mashamba.
ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa,
Ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa,
ukapata kuwa mzuri mno.
ukapata kuwa mzuri mno.
Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo.
Kama una Biblia ya hii tunasema ya, endelea ule wa 9.
Mstari wa 9. Kisha nikakuosha kwa maji,
Kisha nikakuosha kwa maji,
naam, nalikuosha kabisa damu yako,
naam nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta,
nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza.
nikakuvika nguo ya taraza. Asante. Hebu rudia ule mstari wa 8.
Mstari wa 8. Basi nilipopita karibu nawe,
Basi nilipopita karibu nawe,
nikakutazama tazama,
nikakutazama tazama, nikakuangalia angalia.
wakati wako ulikuwa wakati wa upendo,
Wakati wako ulikuwa wakati wa upendo,
nikatandika upindo wa vazi langu juu yako,
nikakuvika vazi la upinde,
nikakufunika uchi wako.
nikafunika utupu wako.
Naam, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu.
Inatosha, inatosha. Inamisha tu kichwa chako nimuombe Mungu. Baba Mungu, Nakushukuru kwa neno lako ambalo umeandaa kwa ajili yetu. Zungumza na masikio yetu tupate kusikia siri hizi za ufalme wako kwa ajili ya kujenga utukufu wako hapa duniani, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Nimesema ni somo kidogo linaweza kukuumiza kichwa kwa sekunde chache, lakini pale mbele Roho Mtakatifu kwa mafuta yake ataliwekea ulaini sana na litakuwa ni la kueleweka kabisa. Amen. Nimefurahi kuona kongamano la vijana. Baba alinipa mwaliko nikafahamu kuna kongamano na nilihudhuria kongamano lile, lilikuwa la baraka. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kijana uliyehudhuria kongamano lile. Ninajua haukutoka pale bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sitataka tusome tena maandiko, hebu nisomee tena kitabu kile cha Ufunuo 3:14 mpaka 18, ili nikifunika Biblia yangu nipate nafasi ya kukueleza siri hizi.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3,
Mstari wa 14 mpaka 18.
neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Ndio.
Na yajua matendo yako,
Nayajua matendo yako,
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
ya kwamba wewe si baridi wala sio moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ila mimi nakupa shauri, bora ungekuwa baridi au moto.
Basi kwa sababu u vuguvugu,
Lakini kwa sababu uvuguvugu,
wala hu baridi wala moto,
haueleweki uko wapi,
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
kwa sababu hiyo nitakutapika.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu,
Kuna jinsi unajigamba hata huoni kuna umuhimu wa Kristo.
nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge
Lakini ungelijua wewe ni mnyonge sana, tena una mashaka mengi tu, tena ni masikini kabisa, alafu ni kipofu, lakini mbaya zaidi uko uchi, wewe ni mtupu, waweza kukaa.
na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Amen.
Kama una Biblia tena wekea mstari neno lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko matakatifu yanatueleza wazi katika kitabu kile cha Mathayo 25:36 kwamba nilivyokuwa mtupu mlinivisha. Na kwa ile ngazi ambayo ulikuwa unaifahamu ya utupu ule, ambayo imekuwa ikitafsiriwa hivyo na wala sibadilishi hivyo, kwamba wale wasiokuwa na nguo katika wadogo wale mlipowavisha basi mlinivisha mimi. I'm not there. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula cha watoto hakitupiwagi mambwa. Sasa hiki ni chakula cha watoto, huwezi tupia kila mtu, lazima uingie ndani sana na kuwapatia. Na Roho Mtakatifu akatupa neema hiyo. Anapozungumza kwa habari ya utupu na kuvikwa, nilitaka hii picha mimi na wewe leo tuione ni picha halisi ya Kristo Yesu Bwana wetu. Na katika Biblia tunaona sehemu mbili ambazo Kristo Yesu alibaki mtupu. Na katika hizo sehemu zote mbili sioni mahali mwanadamu alimvika Kristo Yesu nguo. Na kila mara alipovuliwa nguo, alivuliwa ili akuvishe wewe mwanadamu. Lakini cha ajabu ni kwamba sijaona mahali mwanadamu amemvisha Kristo Yesu nguo, ila Kristo Yesu anasema, nakushukuru wewe wa mji wa makimbilio uliyenivisha nilipokuwa mtupu. Nakushukuru wewe uliyeamini juu ya mateso yangu, ukakubali nisiendelee kuwa mtupu, ukanivisha. Hii kanitaka nitafute sana na kuingia katika kilindi kujua ni wapi Yesu ulibaki mtupu na ni wapi Yesu nilikuvisha, na niliwapi sijakuvisha, Na nifanye nini nipate kukuvisha? Somo hili litakuwa la baraka, la baraka na baraka tena kwa maisha yako. Haleluya.
Amen.
Sitapanda kama mtu wa mafunuo sana, nitaenda tu kama mwalimu na utanielewa kabisa, kwa sababu ile neema ya walimu nimechukua kwa baba yangu. Sasa ile spirit itaingia kwangu
Amen.
na nitaenda sawa sawa na ufahamu wangu na ufahamu wako. Hapana ambaye hata mtoto mdogo, naamini Roho Mtakatifu atatusaidia, ataelewa. Haleluya.
Amen.
Nafasi ya kwanza ninayoona, ambayo hii wahubiri ni wachache wanaifahamu, isipokuwa wewe wa mji wa makimbilio, I know unajua, kwa sababu unaye baba msomi, unajua mengi. Sehemu ambayo Kristo Yesu ya kwanza kwenye Biblia alibaki mtupu ni pale kwenye bustani ya Eden. Ndiyo sehemu ya kwanza tunaona Kristo Yesu akivuliwa nguo na kubaki uchi. Alipotenda dhambi Adamu wa kwanza, baada ya dhambi ile Biblia inasema akakimbia mbele ya uso wa Mungu. Kisha Mungu akamuuliza, where are you Adam? Swali ambalo Adamu aliulizwa lilitofautiana na jibu alilolijibu. Kwa wale wasomaji wa Biblia mtakubaliana na mimi. Hakuzungumza alipo, ila alizungumza alivyo. Kwa sababu aliulizwa uko wapi, akasema niko uchi. Ili nipa kuelewa kwamba si tu dhambi inaleta mauti, lakini pia dhambi inaondoa akili. Dhambi inaharibu ufahamu. Hata mwanangu Melvin leo ukimuuliza uko wapi, atakwambia mahali alipo, kama ni chumbani ama ni sebuleni. Lakini Adamu na ndevu zake akaulizwa where are you, akasema niko uchi. Dhambi inaharibu akili. Haleluya. Lakini ni vile jinsi alivyokuwa anajiona, alijiona mtupu kabisa. Kisha akaeleza jinsi alivyo na si mahali alipo. Na hapa ndipo somo langu likaanza kutafuta utupu huu ni upi na uchi huu ni upi ambao Biblia inauzungumza. Kutenda dhambi, alijiona amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu ya ule utukufu kuondoka kwake, akajiona kama aliye mtupu. Na hii ndio sababu hapana mwenye dhambi ambaye ni jasiri. Hata ungelikuwa una ujasiri kiasi gani, huwezi simama mbele ya watu ukiwa mtupu. Hii ni kwa sababu ni asili ya mwanadamu tangu mwanzo. Akiwaga mtupu hana ujasiri. Mwenye dhambi hana utukufu. Asiye na utukufu yuko mtupu. Na kama uko mtupu huwezi kuwa na ujasiri wa kusimama si tu mbele za Mungu, lakini hata mbele za watu. Na hii kanipa kuelewa jambo la kwanza, kwamba si tu kumbe utukufu ni utukufu, lakini pia kumbe utukufu ni aina ya vazi. Na ni pale Kristo Yesu kwa mara ya kwanza kama mwanakondoo aliyekubali kuchukua dhambi za ulimwengu, akakubali afe achinjwe ili utupu wangu uvishwe na utukufu wake. Haleluya. Mwanakondoo asiye na kilema, asiyeijua dhambi, ambaye hakusikia sauti ya nyoka, akakubali yeye achinjwe ili mimi na wewe utupu wetu ufunikwe. Na hii ndio sehemu ya kwanza Kristo Yesu alibaki mtupu. Naanza kutembea tangu pale mwanzo, naendelea kutafuta mahali tena alibaki mtupu. Na kuja kukutana Daktari Luka ananieleza mahali pengine alipokuwa mtupu juu ya mlima Goligota. Wale watazamaji wa filamu ni kama walitafuta tu namna nzuri ya kutuonyesha kwamba hakuwa mtupu kabisa, wakatafuta na kanguo fulani kakumvisha.
Lakini Daktari Luka anatuthibitishia kwamba walimvua nguo kabisa. Haleluya. Kwa mara ya pili tena Kristo Yesu anabaki mtupu. Na ni Baba yake wa mbinguni peke yake aliona utupu wa mwanangu sitaruhusiwa uonekane sasa mbele ya wanaokaa katika Yerusalemu. Akaleta giza kama vazi likamfunika, na hapana aliona utupu wake. Biblia inasema giza likaja, wala giza halikuja kwa tafsiri nyingine, lilikuja kufunika utupu wa Kristo Yesu. Bado sikuona mahali mimi na wewe, bado sikuona mahali mwanadamu alipomfunika Kristo Yesu utupu wake. Lakini cha kushangaza ni kwamba katika kitabu cha Mathayo anasema, nilipokuwa mtupu mlinivisha. Hii kanipa kutafakari na kutaka kujua kwanza aina ya mavazi kibiblia ambayo naweza kufasiri kama aina ya mavazi. Pengine hapo ndio napata ama naweza kuelewa kwamba yawezekana kwa aina hii kuna mahali nilimvisha Kristo Yesu pasipo mimi kujua. Kwa hivyo hii shukurani Kristo Yesu anatoa kwa waliomvisha, na mimi ni miongoni mwa hao. Na nikapata aina nne za mavazi katika Biblia. Vazi la kwanza nimekuambia ni utukufu. Utukufu ni aina ya vazi. Unaweza ukavaa vizuri ukapendeza, lakini kama huna utukufu wa Mungu, wewe kwa Mungu uko uchi tu. Unaweza ukavaa nguo za gharama ambazo umeagiza Uturuki na mataifa yenye kushona nguo nzuri, lakini kama hauna utukufu wa Mungu, mpendwa katika Bwana, wewe upo. Kila asiye na utukufu wa Mungu, akubali akatae, yeye ni mtupu. Haleluya. Alafu vazi la pili ni matendo. Nikisoma katika kitabu kile cha Yakobo, ninaelewa kwamba matendo ni aina pia ya vazi. Anazungumza, anasema myavue mavazi yenu kwa damu. Alikuwa anazungumza kwa habari ya matendo. Vile jinsi unatenda ndivyo jinsi unaweza kutambulishwa. Do you know vazi linaweza kumtambulisha mtu? Matendo yako yanaweza kutuambia who are you. Haleluya. Unaweza ukajificha ndani ya kanisa, lakini kule mtaani matendo yako yanasimama kama mavazi na yanakueleza wewe ni nani. Na ndio sababu tunapata ugumu wa kuhubiri injili kwenye mtaa wako, kwa sababu matendo yako yanaonyesha utupu wako, na hapana mtu mwenye ufahamu anaweza kuambatana na aliye uchi. Biblia inasema wawili hawatembei pamoja wasipo vingine. Wakati tumeingia katika ndoa, tulipokuwa kule Kilimanjaro Same, Hili baada ya siku chache kidogo, mama kama mnavyojua mama akafanya bidii akatuma nguo. Akasema sasa hizi zimekaa tu huko, mkae mvae nazo huko. Zile nguo zilivyokuja kuna jambo likatokea. Ndiposa Roho Mtakatifu akaniambia. Nilizuia kwa sababu nilijua katika mavazi kuna roho. Haleluya. Kuna mitumba ulinunua ukavaa, ndiposa roho ya utasa ikaanza pale. Kuna nguo za mitumba ulivaa, ndipo roho ya madeni ikaanza pale. Roho ni vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila vazi unapaswa uvae, kwa sababu mengine ni maroho. Alafu la nne ni ushuhuda. Na hapa ndipo mahali nitakaa sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa ama ninawaacha watu. Najua utaelewa tu kwa msaada wa Mungu. Ushuhuda ni vazi la nne. Vile jinsi unaushuhudia ulimwengu ndivyo jinsi wataona jinsi ulivyo. Na kwa sababu hiyo Kristo Yesu alijua kwamba shuhuda ni mavazi. Na hapa ndipo mahali nitataka tukae, kwa sababu ndipo mahali Kristo Yesu anazungumza sana kwa habari ya kumvika vazi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa kwanza mstari ule wa 8, mlango wa kwanza mstari wake wa 8. Mtu wa Biblia atanisomea mstari utakuwa wa mwisho.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuajilia Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
na katika Uyahudi wote
na katika Uyahudi wote na Samaria
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na hata mwisho wa nchi. Unaweza kukaa. Kwa sababu Kristo Yesu anatambua ushuhuda kama vazi. Utakumbuka pale mwanzo nimekuambia katika sehemu ambazo zinaonyesha Kristo Yesu alivuliwa mavazi ni sehemu mbili katika Biblia. Sehemu ya kwanza ni pale katika bustani ya Eden, na sehemu ya pili ni pale Yerusalemu alipokuwa juu ya msalaba. Pale alivuliwa nguo akabaki mtupu kabisa. Sasa kwa sababu Kristo Yesu anajua ya kwamba hakuna namna nyingine ambapo watu hawa wanaonifuata wanaweza kunivika mavazi. Najua siku ile nilipokuwa msalabani, kila mmoja alitamani aje afiche utupu wangu, lakini kwa sababu ya idadi ya maaskari waliokuwa wakiulinda mwili wangu walishindwa. Nitawapa nafasi moja ya kunivika vazi ambalo nafasi hiyo sio nafasi nyingine, ni nafasi ya ushuhuda juu ya yale niliyotenda kwenye maisha yao. Na akasema kabla ya mambo yote kufanyika, nitawataka mkae hapa, msiende mahali kwingine kokote, msije mkaanza kufanya chochote, kwa sababu najua namna nilivyodhalilishwa kwa ajili yenu, najua namna nilivyotukana kwa ajili yenu, najua vile jinsi nilivyotendewa kwa ajili yenu, na ninafahamu baadhi ya mioyo yenu mlitamani kunivisha siku ile, lakini namna pekee ambayo mnaweza kunivisha ni kwa kunishuhudia mimi Kristo niliyewafilia msalabani. Akawaambia kwa sababu hiyo msije mkaondoka hapa mpaka itakavyoajilia nguvu, na hiyo nguvu itawasaidia jambo moja tu, kwa ajili ya kuweza kushuhudia. Hizo shuhuda mtakazoshuhudia watu zitageuka kuwa mavazi ya kunivisha, na ndiposa nitasema nalikuwa uchi mukanivika, nalikuwa mtupu mukanivika, kwa shuhuda mulizoanzia hapa Jerusalemu. Msianzie mahali kwingine, anzieni hapa hapa waliponivua nguo. Haleluya. Kila aliyejazwa Roho Mtakatifu ni wajibu wake kumvisha Kristo Yesu nguo. Kila aliyejazwa Roho Mtakatifu Anao wajibu wa kumvisha Kristo Yesu nguo kwa kumshuhudia. Sasa changamoto iliyopo leo, vijana wengi wanajazwa Roho, zile nguvu walizojaziwa Roho Mtakatifu wanazitumia kutongozea. Juzi nilikuwa naongea na mke wangu, nikamwambia haiwezekani tunajaza vijana nguvu ya Roho Mtakatifu, wanajaa, wanapokea, wanafurika mpaka wengine wanatoa makamasi, alafu baada ya hapo hizo nguvu zinaishia kwenye kuchumbia. Mzee Mgonja anasemaga hii haikubaliki. Yaani tukujaze nguvu ukashuhudie, wewe unazitumia kutongozea. Hii sio sawa. Na utagundua hivyo kwa sababu vijana wengi waliokuwa wamejaa nguvu za Mungu, baada ya kuoa na kuolewa, zile nguvu zimeisha. Uongo kweli? Vijana wengi waliokuwa wamejaa nguvu ya Roho Mtakatifu walikuwa wakianza kuomba mpaka tunasogeza viti, maana tunaogopa wanaweza wakavivunja. Haleluya. Yaani mpaka tulikuwa tunafunga vioo vya madirisha ili wapambane na nondo tu, kwa sababu walikuwa na nguvu. Yaani kijana anaomba, yaani mpaka we mwenyewe unajaribu kuvuta picha kwamba kama mimi ndio ningekuwa shetani hapa nisingerudi. Haleluya. Lakini vijana walio wengi leo waliojazwa nguvu za Roho, baada ya kuona kuolewa, habari yao inaishia pale. Sasa huu haukuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni tujazwe nguvu tukamshuhudie. Na kwa sababu ya kumshuhudia tutakuwa tumemvisha nguo. Lakini habari ya kusikitisha leo ni kwamba walio wengi katikati yetu, badala ya kumvisha Kristo Yesu nguo, ndio kwanza wanafanyaje? Wanamvua tena. Haleluya. Lakini bado Kristo Yesu jicho lake halijaacha kuona wachache. Na hao wachache ndio anaosema nao leo. Anawaambia, nalikuwa uchi ukanivika nguo. Haleluya. Nilitaka nizungumze na mama yangu kutoka Morogoro kwamba katika hali hiyo usikubali kumvua Kristo Yesu nguo. Endelea kung'ang'ana na wokovu ulio nao. Endelea kumvisha Kristo Yesu nguo. Waende wote, salia na Mungu ambaye huyo atakumbuka siku uliomvisha nguo. Anasema wapo ambao wananiita Bwana Bwana, lakini siku ile nitawakataa kwa sababu hawakunivisha nguo. Haleluya. Lakini wewe ambaye mume anasema kwa sababu umeokoka sikutaki kuanzia leo, usije ukarudi nyuma. Endelea kumvisha Kristo Yesu nguo. Yaani ukipata nafasi ya kuambia na mawifi zako, waambie ya kwamba wifi wa kaka yako mzuri ama wa mume wangu mzuri, pamoja na mambo yote, lakini Yesu ni mzuri. Haleluya. Pamoja na mambo yote, lakini Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Katika nyakati zote utakazopitia, nilitaka nizungumze na wewe kwa uchache sana ya kwamba Mungu anakutazama kwa jicho la kipekee sana, ya kwamba ni wewe uliyesalia Tanzania kwa ajili ya kumvika Kristo Yesu nguo. Leo tuna Wakristo wengi ambao wanaongoza kwa kumvua Yesu Kristo nguo.
Amen. Amen.
Tumepoteza heshima wa Kristo. Leo ukizungumza kwa habari ya Ukristo inakuwa kama ni dini ya biashara. Wala watu hawaoni umuhimu wa kuwa Mkristo tena, kwa sababu ya wapumbavu wachache ambao wamekubali kumvua Kristo Yesu nguo. Na Kristo wetu anatukanwa kwa sababu ya wachache waliokubali kumvua nguo. Haleluya.
Ni kweli unajiita nabii, ni kweli unajiita mtume, lakini wewe ni mtume gani unamvua Kristo Yesu nguo kila siku? Wewe ni nabii wa aina gani? Kwa nini unamvua Kristo Yesu nguo kila siku? Habari zako mbaya mbaya ndani ya wokovu na dini unayoisimamia zinaendelea kuenea kila siku. Kwa nini unamvua Kristo Yesu nguo ambaye alikufilia pale msalabani? Tena hakukufilia kwa ajili yako peke yako, na watoto wako na mke wako na ndugu zako. Kwa nini unamvua nguo leo? Haleluya. Na apatikane mmoja leo ambaye atasema mimi I'm not ready kuendelea kumvua Yesu Kristo nguo. Nimegundua kwa matendo haya, nimegundua kwa shuhuda hizi, nilimvua Kristo Yesu nguo, leo yatosha. Haleluya. Ndiposa Kristo Yesu akiwa katika harakati zake za kuandaa makao ya kudumu kwa ajili yangu mimi na wewe, kisha akatazama duniani, atakapoona mmoja wetu ambaye anamvisha Kristo Yesu nguo, ndiposa Kristo atasema, libarikiwe jina la Mungu Baba wa mbinguni aliyechukua uhai wangu kwa ajili yako wewe uliyekubali kunivisha nguo leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli leo hauwezi pata kazi bila rushwa, lakini mimi na wewe ambaye hatuko tayari kumvua Kristo Yesu nguo, hatutatoa rushwa na kazi tutapata, na hata tusipopata hatuishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo kwa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama uliosoma nao wameolewa wote, umebaki wewe peke yako, kwa sababu ya kuonjesha onjesha kwanza ndipo uolewe. Mwanamke unayenisikia leo, hapana kuonjesha kabla ya tendo. Ni heri usalie mzee unayemuvisha Kristo Yesu nguo kuliko kuolewa binti alafu unamvua Kristo Yesu nguo. Hiyo ndoa yako nayo itakuwa uchi tu, nayo itakuwa tupu tu. Haleluya.
Amen.
Kuna faida gani kama uko ndani ya ndoa alafu huku umemvua Kristo Yesu nguo? Kuna maana gani? Unatoa michango kanisani, ukitoka kule nje unamvua Kristo Yesu nguo. Ina maana gani? Pesa yako haiwezi kununua vazi lolote ambalo unaweza kumvisha Kristo Yesu nguo. Ila fungu lako la 10 unalotoa halitoshi kununua hata gidamu ya kumvisha Kristo Yesu nguo. Kristo vazi analolitaka kwako ni ushuhuda peke yake. Nipate vijana hapa ambao wanasema kuanzia leo nitamvisha Kristo Yesu nguo kwa kumshuhudia yeye ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Na wapatikane wa baba watakaokubali leo kusema katika ubaba wangu huu sitamvua Kristo Yesu nguo, nitaendelea kumvisha. Na si mimi peke yangu, mimi na nyumba yangu, mimi na kazi yangu, mimi na biashara yangu, mimi na shamba langu, tutamvisha Kristo Yesu nguo. Wakati wengine wanamvua, mimi wa mji wa makimbilio nitamvisha Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Nafahamu hivyo sio jambo rahisi. Rafiki yangu mmoja akaniuliza pale kazini, akasema, sasa mtumishi wa Mungu na weupe huo unawezaje? Nikasema kwa bahati nzuri au mbaya, siku hizi hawapendi wafupi, kwa hiyo moja, ufupi unanisaidia, alafu mbili, ninaye Roho Mtakatifu ndani yangu. Haleluya. Nawaonea huruma vijana warefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hutajazwa Roho utamvua Kristo Yesu nguo. Haleluya. Alafu wadada sijui walifungwa nini kwenye ufahamu wao. Sijui ile andiko la kubadilishwa miili hawalionagi. Kwa nini mnang'ang'ania mamili mamoja tu? Biblia inasema siku ile wote tutabadilishwa miili. Hapana mfupi, hapana mrefu. Tutakuwa size. Sasa unaangalia hapa tu. Nenda kwa mama doctor atakwambia siri ya watu wafupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo Yesu alijua huwezi mvisha mwanadamu Mungu nguo katika hali ya kawaida. Lazima ukubali.